Mimi ni baba wa Kelvin Kiptum. Tumepitia mengi na ni mengi, na sioni haya kusema ukweli. Iko mtu amenyanyasa sisi kutoka Keiyo, ako kwa serikali na ako na nguvu ya kutosha, na sijui alienda Rotterdam na Asenet, alikuwako na death certificate, alafu akajifanya yeye ni mzazi wa Kelvin Kiptum. Alienda na death certificate yangu na ya bibi yangu. Amenyanyasa sisi mpaka akatoa hata Asenet akaenda kwa kampuni ya Kolaso. Hata saa hii iko Kolaso, wazungu wakiingia wanamalizana kwa Kolaso, Asenet nabaki kwa Kenya, wazungu naenda. Sisi tumeteswa watoto, sisi tumeteswa wazazi wa Kiptum. Na alienda Rotterdam 2024 mwezi wa 4 na Asenet, na akarudisha foundation kutoka Europe mpaka Kaptagat, na hakurudisha sisi tena. Alitumia nguvu ile ako naye, wakafanya foundation hapo Kaptagat, na sisi hatuku kwako. Mimi nashangaa mtu msema iko na watoto yake na kukuja kunyanyasa sisi. Mimi nalaani yeye na Asenet maishani mwangu, hata tukikufa na bibi yangu na mimi, wale wataua sisi ni Asenet na huyo mwenye iko na cheo kwa serikali. Mimi nalaani yeye kwa kaburini ya mtoto yangu mpaka nikube, ajue ya kwamba mimi nalaani yeye na Asenet, hawezi baki. Kama Mungu iko hawezi baki. Nataka tu niulize kwa unyenyekevu, Baba wa Taifa, tangu kifo ya mtoto yangu karibu saa hii mwaka 2, mwezi wa pili itakuwa mwaka 2, hatujapata risala ya kukufa kwake. Ya pili, gari ya mtoto yangu bado iko kwa Kaptagat, wacha aose. Amecha atebe neno le, wacha aose hiyo gari. Ni nini kilifanyika mpaka gari saa hii mwaka 2 ijawachilia sisi? Na Asenet ndio najua maneno, anajua juu ya hiyo gari, na daktari ngine ambaye iko Kipkorgot alifunga gari ya mtoto yangu. Asante.
This is so sad, guys. This is so sad. Tangu Kelvin Kiptum haage dunia, babake amekuja kwa mitandao several times. Not once, not twice. Babake ameishi kukuja kwa mitandao kucomplain of the way management ilikuwa ya Kiptum inampeleka, venye bibi yake Asenath anafanya. Huyu mzee amecomplain for the longest time and nothing has been done. Ana complain of poverty ambayo pesa ya Kiptum inaweza mtolea and nothing has been done. But chenye kimeniuma saa hii ni eti bibi ya Kiptum inasemekana alifake death certificate of the mother and the father of Kelvin Kiptum. Mind you, this woman knows very well that Kiptum was the only child of wazazi wao. And now anatumia zile ma certificate because ako na that support kwa gava. We know hizo ni miguu zilifunguka for a woman to get those certificates. Saa hii in the government of Kenya hakuna mtu ajui kama wazazi wa Kiptum wako hai na hakuna mwenye hawajui because Kiptum was a public icon. Watu wanajua Kiptum ako hai. So for this woman to get that kind of favors, if ni ukweli, it means ni miguu zilienda kufunguliwa kwa maofisi akapata those ma certificates, which is very wrong kufake death certificate ya mtu na ambaye hako hai. Sasa inasemekana huyu mwanamke anatumia hizo pesa, hizo certificates kukula pesa zilikuwa za Kiptum without even remembering the family, the parents, not the family, the parents, because hakuna mtu mwingine kwa hiyo family. Ya cha muhimu ni watoto wa Kiptum waishi vizuri, but je, wazazi? What happened to kuprotect wazazi? You know, mimi for me, my husband's parents, ni kama ni wazazi wangu. In case of anything, like I'm there to replace the gap yenye kijana ameacha. So bibi ya Kiptum should be there. If kuna any ofisi inahitajika, anafaa kumove with these parents. Pesa ya Kiptum anafaa kuikula. But also parents, wazazi na vijana wenu, wale ambao ninyi ni ma in-laws, wasichana wameoleka kwenu, mind the way you treat your daughters in law.
Whatever Asenath ama bibi ya Kiptum is doing now is kinda revenge. This woman is revenging. Ana revenge. Ana revenge juu Kiptum alikuwa tu msherati na wazazi walimsupport. Kiptum parents walimsupport kijana yao even after kujua tabia zake. It means that huu msichana, huu mwanamke alikuwa amecomplain kwa wazazi and nothing ilikuwa inafanywa. Because tunaona venye Kiptum akiwa hai, huyu mwanamke alikuwa anakaa yatima. Alikuwa anakaa mwenye amekufiwa na kila mtu around her. Alikuwa anakaa stress tupu huyu Asenath. Yet Kiptum was very capable, alikuwa na pesa, gari, but alikuwa anakaa kunyuka. Anakaa tu kuku, alikuwa anakaa vibaya. So sahi I guess ndo sahi analipiza, sahi ako after revenge, ana revenge. Nyinyi mlisupport kijana wenu anitese, kijana wenu akiwa hai mlikula pesa yake, mimi nikateseka. Huyu anakaa wale wanawake wanaolekanga mahali but wako neglected kabisa. He was there, alikuwa tu kazi yake ni kufagia, kutunza boma, Kiptum aende majuu arudi, sijui nini. Hata Kiptum akiwa hai, sidhani kama ashaienda outside Kenya with bibi yake, kama kwa michezo kukimbia. Sidhani kama ashaenda na bibi yake venye tunaonanga Faith Kipyegon na bwanake. Sidhani kama Kiptum ashaitoa bibi yake. So sai Asenath ako after revenge. And also kumbukeni during matanga kuna mwanamke alitokeanga mwingine, which the family it's like walikuwa aware but Kiptum's wife was not aware. Alikuwa na hadi mtoto. Again, gari yenye ilimaliza Kiptum ilikuwa na mwanamke. Unaona? CCTV zikatoka, alikuwa anatoka kwa hoteli sijui Nakuru wherever. Walikuwa wanafanya nini? Who was the lady? Alikuwa anafanya nini? Zilikuwa shughuli zao. So I understand lazima bibi ya Kiptum ako na machungu, but again, if at all kuna someone advising this lady bwana, hizo machungu zinafaa ziwe zimeisha na ajaribu kuangalia hawa wazazi. Ajaribu kuangalia wazazi wa Kiptum because hii kulia imekuwa mingi sana and it's sad. I pray wapate usaidizi very soon. I pray wapate usaidizi. But that lady, Mungu aponye roho yake because mnakumbuka nyumba Ruto alimjengea. Mtu kuacha nyumba, although kuna some rumors saying that the parents chased her away from the home after the burial of their son. I don't know how true is that, but again, Mungu tu aponye roho yake because kitu bibi ya Kiptum anafanya sasa, hata muniambie nini guys, ni revenge of the way she was being treated by the parents plus kijana wao. Sasa huyu mwanamke ako after revenge, ako after revenge. But again, tumwombee tu roho yake ikuwe soft kidogo, akumbuke hawa wazazi. Yeah.